Tears.
Habari za jioni, karibu kwenye kipindi cha Futa Machozi. Niko hapa kuomba kwa ajili yako wewe ambao unasema unapitia wakati mgumu kiafya, kifedha, kifamilia na pengine hata kwenye ndoa. Niko hapa kwenda kumwomba Mungu kwa ajili yako aende akafanye njia pale pasipo kuwepo na njia, na pia Mungu aende kukausha machozi yako. Nimeandaa kifungu hapa kwa ajili yako kwenye kitabu cha Waraka wa Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Ona jinsi maandiko yanavyosema. Baada ya kusoma hili neno moja kwa moja tunaenda kufanya maombi kwa ajili yako. Maandiko yanasema kama hivi: huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. I say, iko na nguvu sana. Maandiko nasema ya kwamba tumtwike yeye fadhaa zetu, matatizo yetu, magumu yetu, yale yanayokufanya wewe utokwe na machozi, ulie. Alisema tumtwike yeye. Tumtwike nani? Yesu Kristo. Na pia ona jinsi ilivyokuwa na nguvu. Haijaishia tu hapo, ikasema kama hivi, ona, yeye hujishughulisha sana kwa mambo yetu. Kwa unaona Bwana Yesu anashughulika sana na mambo yetu. Kwa maneno mengine, yuko tayari pia leo kushughulikia mambo yako, lakini ili ayashughulikie, nini ambacho inabidi ufanye? Mtwike yeye. Na ndio maana muda huu ningependa tayari kabisa uandae glasi yako ya maji, uandae maji yako, kwa sababu taenda kubariki maji yako na tutaenda kumtwika yeye, o Yesu, hizo fadhaa, hayo matatizo ambayo uko nayo. Tunaenda mapumziko, tukirudi tunarudi na maombi.
Na Jumatano ibada ya Roho Mtakatifu, neno la Mungu, ibada ya kujifunza imani, ibada ya kujifunza neno la Mungu kwa undani zaidi, kusifu na kuabudu. Ibada saa 12 asubuhi, saa 4 asubuhi, saa 6 mchana, saa 9 alasiri na saa 12 jioni.
Kwa msaada wa maombi na kuongea na wachungaji, tupigie simu kupitia namba 0675352291. Narudia tena 0675352291. Tupo kuwasikiliza.
Maji yangu yako hapa, yako tayari, na imani naye pia ya kwako yako tayari. Tufunge macho sasa. Bwana Yesu, ninaomba sasa hivi kwa ajili ya watu ambao waliokuwa pamoja na mimi kuanzia mwanzo mpaka muda huu wa mwisho sasa hivi. Na Bwana, ninakuomba ukapate kumweka huru huyu mtu, na ndio maana muda huu nakuomba ukapate kumsaidia kama maandiko yako yanavyosema, tukutwike wewe fadhaa zetu, kwa sababu unashughulika nazo. Na ndio maana muda huu Bwana Yesu na kutwika wewe hii mizigo ya matatizo ambayo huyu baba, huyu mama, huyu binti, huyu kijana anayoyapitia, tunakutwika sasa hivi, na nakuomba Bwana Yesu ukapate kumweka huru, ukamtue hayo mateso, hiyo mizigo, hayo matatizo na hayo maumivu maishani mwake. Na pia nayabariki na ya maji, naomba uyatakase Bwana, na uweke upako wako, uweke nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Maji yako yamebarikiwa, naweza kunywa kama inavyokunywa hapa. Kesho ni Alhamisi, tunaenda kuombea familia. Tuna ili kusudio la kwenda kumwomba Mungu Aokoe familia zetu pamoja na ndoa yako katika jina la Yesu. Mpaka wakati ujao, kwa heri.